Habari, habari jamani. Kwa jina naitwa Viola Mtetezi, ni mwanaharakati wa kutetea haki za wanaume wote duniani. Ninavyoongelea dunia, ninaongelea ulimwengu mzima. Mimi naamini mimi ndo mwanamke wa kwanza duniani ambaye nawakubali sana wanaume na wana changamoto nyingi, lakini yote na changamoto zao. Mimi nimejiamua kujitoa muhanga na kuongea mengi ambao wanaume wanapitia, mengine mazuri, mengine mabaya, lakini nimeamua kufunguka kwa ajili ya kina baba. Au unasema?
No comment. Unajua unapozungumzia dunia, unazungumzia dubwana fulani hivi ambalo halina mwanzo wala mwisho. Sasa ukisema wewe ndo mwanaume wa kwanza kututetea, ah, wewe ni mwanamke.
Mimi sio mwanaume, mwanamke.
Ah, okay. Ukisema wewe ni mwanamke wa kwanza kutetea wanaume, wakati mimi nakumbuka mama yangu alikuwa ananitetea kwenye kila baya na zuri nayoyafanya, unakuwa unakosea sana.
Kakutetea mimi naongelea dunia.
Ah, ulikuwa hujafafanua. Mama yangu mimi alikuwa ananitetea sana kwenye kila zuri na baya.
Shida una wivu. Una wivu.
Kwa hiyo mama yangu anaweza akawa ndo mwanamke wa kwanza kuwa mtetezi wa wanaume.
Mada yetu ya leo ni kwa nini mahusiano ya mbali yanadumu zaidi kuliko mahusiano ya karibu. Yaani kitendo tu cha kuwa karibu, mambo yanaenda ni bing, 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 bing. Binafsi mimi napenda mahusiano ya mbali sana,
Wewe kwa nini?
kwa sababu yananipa uhuru, japokuwa wanaume wengi hawapendi wanawake wawe huru.
Ah, inategemea na uhuru, yani uhuru, yani unajua mara nyingi unasikia kila kitu mwanaume huwa anapewa kama ni kitu kibaya, lakini ukiangalia wanaume hawana hayo mabaya.
Uhuru mimi
Umeona kwa mfano hapo umesema japokuwa wanaume huwa hawapendi wanawake wawe huru. Unafikiri ni uhuru gani ambao mwanaume hapendi kwa mwanamke? Kwa hiyo sio kila uhuru mwanaume hapendi, hapana. Kuna baadhi ya uhuru mwanaume anapenda. Mwanaume mara nyingi hapendi ule uhuru wa mwanamke ambao matokeo yake ni negative, sio positive. Kwa hiyo kama kuna uhuru ambao unatengeneza positive impact, mwanaume lazima awe bega kwa bega na huyo mwanamke. Kwa hiyo msiwe mnatu treat hivyo jamani. Kwa hiyo wewe ni uhuru gani ambao unaupenda sasa kwenye hayo mahusiano ya mbali?
Mahusiano ya mbali mimi nayapenda kwa sababu yanipe muda ya kufanya kazi. Kazi zangu mimi ni za busy sana na kazi zangu mimi ni za jamii. Kwa hiyo kama kuna wakati simu yangu inakuwa iko busy sana. Kwa hiyo kama nitapata mwanaume wa karibu na elewi situation ambayo unapitia au unayoifanya, naye akaingiza wivu wake pale, hatuwezi kufika popote. Lakini nikiwa na mwanaume ambaye ni mwelewa, huenda hatuishi pamoja au yeye ana maeneo ya kazi pia yanatofautiana. Huenda yeye anafanya kazi Dar es Salaam, mimi nafanya kazi mkoani, na tukaaminiana, tunaishi.
Sasa kwa nini uwaze kuwa mbali naye? Kwa nini usiwaze kwamba huo huo ubize au kila kitu ulicho nacho wewe, kwa nini usiwaze kwamba kukaa naye, kuzungumza naye, yeye aendane na hali ulionayo? Kwa nini unang'ang'ania kwenda mbali?
Sijang'ang'ania.
Okay. Yeah, unachokisema ni kweli. Actually ni watu wengi sana wamekuwa wanasifia zaidi mahusiano ya mbali kuliko mahusiano ya karibu. Tunaona hata ndoa tuseme au mahusiano yaliyo serious sana, mnapokuwa mbali kidogo kuna ka vibe fulani ka upendo kanakuwepo, lakini mnapokuwa karibu kuna hiyo vibe ya upendo kutokomea au kupotea kabisa.
Unaisha mazima.
Kwa hiyo kutokana na pointi yako ya kusema uhuru, yawezekana uko sahihi.
Mimi nina
Uhuru, watu wanahitaji uhuru. Yaani sio kila muda mimi ni muwaze mpenzi wangu au sio kila muda mimi niwe tu na mpenzi wangu. Kuna wakati lazima nifanye majukumu mengine ambayo hayamuhitaji yeye, ili nitakapokutana naye anaponiuliza umevuna nini kwa huu muda, niwe na cha kumjibu. Lakini kama muda wote tutakuwa naye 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 naye, mimi muda wa kufanya mambo mengine na ukosa. Na kama tunavyojua sasa hivi tunategemea vitu vingi sana ili tuishi. Kwa uhuru ni kitu muhimu sana.
Kitu kingine mimi ambacho kinanifanya nipende mahusiano ya mbali, mimi napenda nimisi mtu.
Okay.
Yaani kwanza napenda mtu animisi na mimi nimisi. Na maana tutapokuwa hatupo karibu, najua tu baada ya siku kadhaa nitamisi. Na nikimisi nitamhitaji.
Ina maana kitendo mimi cha kumisi na nikaja nikaonana naye, yani kama penzi lilikufa linafufuka upya.
Kwani akiwa karibu uumisi?
Inategemea.
Huo ubaguzi.
Tumeongelea mahusiano ya mbali.
Si ndio?
Kuna kumisi mtu, unajua kumisi mtu kunaongeza mapenzi.
Mm.
Na sikwambie mtu, hakuna kitu ambacho kinaongeza mapenzi zaidi kama ukae alafu umisi mpenzi wako na yeye akakumisi, yani kila mmoja ana kitu kinamnyekanyeka yeye.
Mm. Si kile kibashasha kile. Lakini sasa hapa hapo ni kweli kila penye faida panakuwa na hasara, sijui nini.
Mm,
Mimi kwa mfano nikiwa mbali na mtu anayejiita mpenzi wangu au watu wanaomuita mpenzi wangu au mimi ikitokea namuita mtu mpenzi wangu, akishakuwa mbali na mimi tu, kuna namna naweza nikawa sio sawa sana, kwa sababu unajua wivu ni kitu kibaya sana kwenye mahusiano, eh.
mm, mm, mm,
Sasa unaporuhusu mtu anapokuwa mbali sana na wewe, kuna namna unakuwa unafikiria hivi huko alipo, kuna ule karibu anaokuwaga na mimi ndo anakuwa nao huko, eh. Kwa hiyo kuna point ya protection inapotea pale, unashinda kumlinda mpenzi wako akiwa mbali.
mm,
Ni kweli anaweza akajilinda, lakini namna atakavyojilinda yeye ni tofauti na utakavyomlinda wewe.
mm,
Kwa mfano, let's say labda mimi niko Dar es Salaam, alafu mpenzi wangu yuko labda Mwanza, Kigoma, huko Tabora, umeona?
mm,
Anafanya maamuzi yeye kama yeye. Kama huwa simruhusu kwenda klabu mara kwa mara, maana yake kule atakuwa anaenda anavyojisikia yeye. Kwa kama atakuwa anaenda anavyojisikia yeye, ulinzi wangu pale haupo. Lakini anapokuwa karibu na mimi, napomwambia okay, leo basi nenda hiyo klabu unaotaka, kuna namna mimi lazima ni protect huko anakoenda.
mm. Nondo nikukanushe hapo.
Mm. Mm.
Kuna watu wanaishi mbali, hawaishi pamoja, lakini mi nasema mapenzi ni mawasiliano.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kama wana mawasiliano mazuri, na maana mwanamke afanye maamuzi bila kumshirikisha mume wake, na mwanaume afanye maamuzi bila kumshirikisha mke wake, na mwanamke yuko mbali na mume wake, lakini hatoki bila kumshirikisha mume wake.
Mm. Mm. Mm.
Mume wangu hapa anatoka naenda sehemu fulani. Na mwanaume pia ufanye maamuzi bila kumshirikisha mke wako, umetoka.
Mm.
Ina maana kama ataenda klabu na hatujaagana, ina maana mimi kuna mida yangu fulani nitapiga simu, atapokea yupo kwenye makelele, ina maana hapo ataanzisha mgogoro mimi na yeye, mbona umetoka hujaniambia?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mawasiliano.
Asipopokea simu, si apokee simu, anakwambia kesho asubuhi mapema saa 12 anakutumia message.
Sawa, ameamua sasa hivyo ni vitu ambavyo kwenye maisha hatutakiwi kuvihisi.
Mm. Mm.
Hisia zinawafanya watu wengi wanakufa na pressure, wengine wanajiua, yaani kwa sababu umehisi mimi sikanichiti.
Hisia. Mm.
Yaani wewe akilini mwako kishajengeka hicho kitu, huyu fulani ananichiti. Kwa hiyo hamwezi kujenga maisha. Na pia wakati mwingine mi naweza kusema, mpenzi mtazamaji unayenitazama, wivu ni mapenzi, lakini wivu ukizidi ni hasara. Kwenye Biblia inatuambia kila kitu tuwe na kiasi.
Mm.
Ukimpenda mtu mpende kiasi, ukimvumilia mtu pia uwe na kiasi.
Mm.
Yaani kila kitu unachokifanya kuwe na kiasi. Ina maana ikitokea wewe umezidisha, sasa wewe pia mwenyewe Mungu kashakwambia fanya vitu kwa kiasi kiasi. Sasa wewe ushazidisha, ina maana utapata tu hasara. Ina maana kama tukiwa tunafanya vitu kwa kiasi, ina maana wewe unanipenda mimi, una kiasi.
Kwao
Usinipende mazima, maisha yanabadilika, mimi binadamu. Naweza kesho nikaamka sikuelewi, sikutaki.
ghafla tu.
Nimeamka tu mashetani yangu hayakutaki basi.
Ah, okay, hiyo umechomoka hiyo ya protection.
Na, it's not protection.
Mm.
Mapenzi bwana, kama unakaa sehemu hakuna kitu kipya, kila siku mambo yale yale, kuna yanashuka. Aidha mmoja awe mjanja zaidi,
Mbunifu yani.
mbunifu, lakini kama wote mko hivyo hivyo, bora liende. Hapana,
Bora mwe mbali kidogo, mmisiane.
bora mwe mbali. Yaani kama mnaona mkiwa karibu kila mtu anakwazika, ni bora muwe mbali, kila mmoja atamisi mwenzie
Ni kweli, kweli kabisa. Hayo mahusiano ya mbali yanakuwa ni matamu zaidi au yanakuwa yanakaa kwa muda mrefu sana kuliko ya karibu.
sana. Mm.
Lakini sasa wakati mwingine unajua mahusiano haya ya mbali kidogo ni ya ghali, kwa sababu ili mimi sasa nikutane naye huyo mtu au yeye akutane na mimi, lazima tutumie fedha.
Wewe ni mbaili. Tuachane, yaani hapo unajiongelea wewe ni mbaili. Kwa hiyo hilo jambo weka pembeni. Mahusiano ya mbali ni mazuri, yana gharama kwa sababu mfano kama mpenzi wangu mimi bwana nishaikuwa na mpenzi. Mungu nisaidie. Nishaikuwa na mpenzi, huyo mpenzi wangu alikuwa anaishi mkoani. Mkoani kabisa.
Mkoa gani sasa? Tukimention mkoa ndo tunajaribu kuangalia hiyo distance.
Eh?
Ni mkoa gani ili tuone ilikuwa ni mbali au karibu.
Mkoa. Mkoa ni mkoa, yani
Ah, yani ilikuwa mkoa gani sasa?
nilikuwa na mpenzi, yeye alikuwa anaishi Mtwara.
Ah, okay.
Alikuwa anafanya kazi bandarini. Kwa hiyo alikuwa anasoma huko, alipomaliza chuo akapata kazi kule, akaajiriwa.
Akaajiriwa huko.